Mdomo wa hapa wakunipeleka wapi? Wewe mwenyewe polisi wenyewe una wanted kila mahali, wakunipeleka wapi? Hebu nipeleke nione, try me tena. Ukome kujimwamba fine na jina langu tena, ukome. Mimi nimeamua kukaa kimya, ukome kwa sababu nina issue, na kazi nafaa nifanye, na masaa yangu ya kazi na masaa ya kuja kupiga debe. Kuna masaa ya kufanya ujinga na ya kufanya mambo ya muhimu. Kama wewe huna kazi za muhimu za kufanya, za kuungua na jua, uso uishe nuru, niache. Maana jua ni kali huko nje mpaka unywe maji lita 4. Ni saa ngapi nitapata muda gani wa kwenda kukojoa mimi? Kama itakuwa muda wote niko kwenye kioo, maana sasa hii jua huko nje ni kali ajabu. Lazima ninywe maji kwa wakati, sura irudi nuru eh. Nitakojoa saa ngapi kama muda wote utakanje na wewe? Mimi ni mkeo. Huo mke mwenyewe wampanda saa ngapi muda wote kwenye kioo? Si lazima utagongewa tu, sema tu ukweli. Aibu imekupata, umegongewa, kwani urongo? Na ukiniambia sema ri, niambie tu. Mimi nitaka tu uniambie Chimami sema ri. Nitoe voice za ukiuliza kwa nini mke wangu sijui nimegongewa na haja kukuharibia. Mimi ninazo voice. Yaani kiufupi ukiona mimi Chimami naongea ujue ushahidi ninao. Kagongewa na wala sio mlango. Umegongewa maneno mengi, alafu wewe kuja kunifanya mimi Chimami wajua yule, unakuja kumsimanga mke, unasema sijui unatumiwa voice zake, sijui akiwa wapi, unatumiwa video sijui anakuchiti, alafu wewe uliokuwa naye kumbe maskini pia si malaika. Hujamuoa mlinda geti la peponi, kumbe naye pia analichanua vile vile. Alafu sie tunaitwa malaya, kumbe mwenyewe unaenda unakwenda kutuolea magambera huko. Ale wenzio waulize, walinifuata mpaka Almansura huku, mimi naishi Almansura siogopi. Muulize ule mwenzio ule huyo bestman wako, huyo mwenye mke wake uso wa kobe. Walinifuata mpaka huku ninakokaa. Sijaongea tu, msione mimi siongei, mkona mimi kwa wamenishindwa, sijawashindwa. Na huwa mimi sichokagi. Wanaume kutupa jikoni, maneno mengine mapya sioni. Yaani ameongea kwa lisali moja kashamaliza maneno yote. Mimi nina maneno kikapu tele. Yaani mimi nakusubiri tu unikunguae. Mimi nina maneno kikapu tele alafu sijakuchamba. Ufupi nilikuwa sijakuchamba. Yaani mimi kitu kinaniuma. Nilikuwa nimenyamazishwa mapema. Simu zimekuwa nyingi, ndugu yangu ananipigia simu, mamangu ananipigia simu, ananiambia nyamaza nyamaza. Huku nako nimeshuka gari, huku nako naona metro nimefuatwa, Chimami unavyoongea sio sawa. Hewa, hewa. Jamani, nimepigiwa simu mimi. Mimi nimekuja tu kuwatoa hofu jamani. Nimekuja kuwatoa hofu na mashaka kuwa mimi mjini nipo, alonileta huku bado hajaniregesha na mwenye visa yake bado hajaicancel. Upo. Tena sijawapa zakali eh. Wewe uso wa kobe alivyokuwa na roho mbaya, roho nyeusi. Alivyoona kuwa amenishindwa kunitukana huku na kunipata kunipiga hawezi. Alienda kwa huyo sponsor, akaenda kwa sponsor akamwambia nataka umcancel Chimami, nataka umcancel na umwekee ban miaka 5. Kazi yangu ya kuosha choo pia ya kutoa roho. Usoniacha mimi nikaosha choo mpaka nikanuka mavi, kila mpitapo nanuka mavi, lakini pia ukuona sio sawa. Wenda fanya maana dawa zishakataa. Sasa ndipo nataka nimregeshe huko akachome na jua. Wanaume kutupa jikoni, maneno mengine mapya sioni. Yaani ameongea kwa lisali moja kashamaliza maneno yote. Mimi nina maneno kikapu tele. Yaani mimi nakusubiri tu unikunguae. Mimi nina maneno kikapu tele alafu sijakuchamba. Ufupi nilikuwa sijakuchamba. Yaani mimi kitu kinaniuma. Nilikuwa nimenyamazishwa mapema. Simu zimekuwa nyingi, ndugu yangu ananipigia simu, mamangu ananipigia simu, ananiambia nyamaza nyamaza. Huku nako nimeshuka gari, huku nako naona metro nimefuatwa, Chimami unavyoongea sio sawa. Hewa, hewa.
Mbona wa mwenzio usimuone uchungu? Maana wako wewe kila siku kwenye status, yeah, ukiniibia mume nitakuua, nitakufa. Mbona wa Mwenzio wewe wamsagamzia wataka aoe wanawake wawili wawili. Na kando na hapo, baada ukaona mimi siwezi kuwa na yeye, ulimpatia nani? Tena ndugu yako mwenyewe tu ndo mwenye kumtafutilia mke. Ulimpatia nani? Yule swaiba yako ambaye wasema mimi akija kwako ukimpikia mimi naona wivu. Sasa kumtaja jina, maana mwanamke watu hana ugomvi na mtu. Nitaka useme pia hayo, uingie live pia useme kwa pia meshemeji yako ulikuwa mtafutia mke, wasema huo mke wake nyumbani huko hampendi, kwa yeye kila akipiga simu yeye ni pesa tu. Pia na hayo ujue kusema ndugu yako.
Chocolate.
Hayo pia ujue kuyasema. Huo nyanya simjui na wala sijawahi kuongea naye, lakini akufa na kupoa yale yote ulikuwa yasema, wayasema wewe mwenyewe na ndugu na huo mume wako huyo,
Mbona?
mkilazimisha niolee mke wa pili, mke wa pili, lakini havikuwezekani kwa sababu ya huyu ndugu yako muuza jezi ambaye alikuwa yuaja na ufuta akisema kuwa yuanitaka, na mwenyewe alikariri hapo huko kumitima mimi namtaka siku mbili na kipande yuanitaka. Mwamfusi mvulana watu waoe, mwamfusi yani hapo ndo mnaponisinya. Mwajuaje kama wataka tu kumwangalia Chimami alivyo mwenyewe, wewe muona kwenye kioo, wataka kumuona in real life kwa ukaribu, kwa mimi namtaka, basi lazima watu waoane, japokuwa ni jambo la heri.
Njoo.
Ye mwenyewe wajitafuta, najitafuta, tuoana tukapia nini? Ama ndo hayo kuwa mwana ukimleta ndoa uleta ufungua milango, milango hiyo uliambiwa yafunguka. Mbona wengine watafutana na bado milango haijafunguka? Mimi nasinzia guys, hii story ni ndefu. I'm so sleepy. Sasa saa 5, kesho naenda kazini. Ile story ya kuwa yuasema kuwa alitafutia kazi. Mi pale huyu mvulana sitaki kumkosea heshima ambaye muuza jezi huyu ambaye nilomletea mzigo kutoka nyumbani. Huyu mvulana mwenyewe ndo alonitafutia kazi, sio wewe. Na ndio maana huwa sikupenda kugombishana na yeye wala kumuonesha kuto yeye tena sio mwenye kunitafutia kazi. Kazi ambayo mimi nafanya nilijulia kupitia huyu mvulana ambaye niko naye kwenye, ilikuwa niko twa groove, mimi na yeye twa date. Mtu mimi na yeye twa date. Sina kazi. Usinitafutilie kazi kwa nini?
Kiaje?
Kama nilikuwa nipo naye kwenye mahusiano, akaona huu ni mtu wangu na hana kazi, ametoka kutoka Kenya na mimi nimepata opportunity ya kazi. Wewe mbona roho ikuume mimi kwa amenipatia kazi? Alafu ujibandikize majukumu useme wewe ndio umenipa kazi. Sio ulionipa kazi.
Njoo njoo.
Na huyo msichana alomuuliza kwa mimi alikuwa hataki watu huku, alikuwa anataka watu kutoka Kenya. Akasema haina neno, kama nina mtu hapa hapa naweza nikampa. Na kitu kinachonisinya ni kwa huyu pia alionipa kazi naye amekaa kimya. Dadake anajipiga kifua kwa amenipatia kazi na si dada yako, sema ukweli. Amejipiga kifua kwa yeye ndo amenipatia kazi, sio wewe ulionipa kazi. Mbona useme uongo? Alionipa kazi ni mwingine. Na pia nashukuru pia wewe umechangia kiupande mmoja ama mwingine. Kitu kinachonisinya, mbona unichoree tu mimi picha mbaya na wakati wewe picha zako mbaya pia mimi naziona? Na pia uchori picha mbaya kwa utaka kujionyesha kuwa wewe una mazuri tu na mabaya pia unayo. Mbona yako pia uyasemi? Ambayo hayo ndo chanzo cha kufanya mimi mpaka naondoka kwako. Na mimi naondoka kwako sasa nilikuwa naondoka na ugomvi. Niliondoka kwako kulingiwa na mapolisi. Mapolisi walikuja hapo kutaka kuja kumshika mbele, aliiba kazini kwa Mwarabu wake. Mwarabu akamleta mapolisi mpaka hapo. Kumleta mapolisi mpaka hapo ikabidi sisi tutake kuhama, tutake kugura. Kutaka kugura tukatafuta nyumba ya 2 bedroom ambayo wewe utakaa na mume wako, mimi nitakaa na chumba kimoja. Renti ikakushinda. Ikawa wewe unataka hiyo nyumba ambayo unaokaa unalipa 1500, unataka pia nyumba ya vyumba viwili ulipe hiyo hiyo renti ya 1500, utaipata wapi? Nyumba na vyoo viwili na sebule na chumba chako mwenyewe unaipata wapi ya 1500? Kisa na maana Chimami amepata kazi, hata pesa zote nikazipigia kwenye nyumba. Mbona usemi na hayo tukatafuta nyumba, nyumba zikakushinda, ikabidi mimi nikwambia haina neno, nitakuja huko kwenye uchochoro wa nyumba mimi nikae. Si nafsi yangu peke yangu. Mimi kuhama kwako ndo kulikukera.
Nahama kuwa nishapata kazi sasa ndio naondoka kwa Swabrina. Hapana, nimepata kazi ndiyo, lakini huku kumeingiliwa na mapolisi na huko kwako ni mbali na kazini kwangu. Mbona sababu zote zilikuwa wazi, wewe ulikuwa hutaki kuzisema sababu? Sababu nilikuwa mimi nakaa mbali na kazini, cha kwanza. Cha pili, kumeingiliwa na mapolisi, lazima tupondoke hapa, si pasafi. Na sisi ni watu ambao tuna vibali, hao wengine hawana vibali, lazima tuondoke tukatafute mahali ambao kuna uafadhali wa kazini na uafadhali wa kwa kuja kupata purukushani. Vikakushinda, ikabidi niondoke mwenyewe. Mie mpaka naondoka kwako, mimi nilikwambia, nilikupatia nenio ujumbe, nikakwambia mimi nitaondoka, nimepata nyumba sehemu fulani, nyumba hiyo pesa kadhaa. Ah, sawa basi, wewe unaona kama hiyo unaweza kuimudu, sawa, haina neno. Mimi siku naondoka kwako, kumbe wewe mwenyewe ulikuwa na kinyongo. Tena nakumbuka ulikuwa na kinyongo mpaka mimi nilikuwa nikitoka kazini, mnakula saa 12 mmeshaosha vyombo, ukaona mimi sielewi hiyo picha yako. Una mambo ya kizamani ya kimambo ya mama wa kambo, mama wa kambo. Mtu kama mtaki si unamwambia tu. Ukija pika mwenyewe jikoni, unashindwa nini wakati wewe mwenyewe unaviweza? Ujipikishe saa 12 mpaka hata uamke usiku wa manane una njaa. Kisa maana unataka umkomoe Chimami akitoka kazini hakuna chakula jikoni. Ya nini? Wakati mimi si mumeo. Unapika, yani una maisha ya kizamani zamani, maisha ya kutaka kutesana tesana, wakati wewe mwenyewe unaweza ukaamua tu. Unapika unakula na ukamwambia mtu mimi leo nimepika nimekula na mume wangu, wewe ukitaka kuja wewe njoo uingie jikoni upike. Wewe mbona hayo ulikuwa uyasemi? Unakula asubuhi na mapema unatoka zako kazini unakuja unapika na mume wako, tena mnajikalisha kabisa, mnajifanya mna scroll simu. Yaani ili mradi mimi niseme maneno yaanze. Nikakwambia sijaleta kwako na njaa. Nikawa nikitoka zangu kazini nakuja, kama ni kufua, kama ni kunini, napanda kitanda nalala. Japokuwa si ndo maisha umeamua. Yaani kisa maana mimi nakwambia nataka niondoke hapa, nimetafuta nyumba kwingine. Umeanza kuweka ugomvi, nikija nyumbani hata kuongea hatuongei, nikijaribu kukusalimia hutaki. Kisa maana nimekwambia nahama. Ukipika unapika wewe na watu na mandugu zako na marafiki zako, unakula unaficha chakula, sijui unaficha ama sijui ulikuwa unafanya nini? Yaani hata sikuelewi. Sijui ulikuwa unafanya nini, sijui ulikuwa unapika kiasi chako, mnakula, mnasoromeza masufuria, mnaosha. Mnapika kiasi chenu, mnakula, ina neno, mmeosha, mmefanya vyenu, mnalala, ina shida. Siku mimi nataka kuondoka na kuaga, ukaniambia nikusubiri mpaka jioni. Nikakwambia sitoweza, mimi nitakuwa nipo kazini busy. Itabidi niondoke na asubuhi nikabwage mizigo. Jioni nikitoka kazini nitaenda tu pale mimi nilipoguria. Uliniambia nirudi mpaka nije nikuombe, nikuje nikuage. Nikatoka ili kukuonesha tu mimi niko sawa na wewe, mimi sina shida. Nikaja mpaka nikakuaga. Nilichokukosea kitu kikubwa ni kipi? Nilikuwa ulienda kufanya anniversary sikukuchangia, ama ulifanya anniversary mimi sikukuposti, ama mimi kuondoka kwako, ama ni kitu gani mimi nilikukosea? Kwa sababu sielewi kilichokukosea kikubwa ni kipi. Mpaka wewe siku unanipigia siku umeenda harusini kwa huyo swaiba yako, unasema mimi umepewa maneno, nimepanda live nimekuongelea, wakati live yenyewe hata kukutaja sikukutaja. Yaani ni kwa wewe unakaa unaona kuwa huko sehemu umekaa unaongelewa na Chimami. Nikuongelee kwa lipi? Kama ya kukuongea nitakuongea mengi tu ambao open bila hata kuogopa. Nakaa kabisa na kuongelea. Mbona wewe ukae Chimami mimi ananiongelea? Mimi Chimami sijui ananifanya nini? Mbona una wasiwasi ndani ya moyo wako? Na kama hauniogopi unaweza kunimudu, nifuate. Namba yangu unayo. Huwezi kunifuata mimi na ndugu zangu. Ndugu zangu unazo namba zao, wapigie. Huwezi kufuata ndugu zangu, namba ya mamangu unayo, mpigie. Ulishindwa vyote kufuata taratibu zote. Taratibu zote wewe ulishindwa. Kunifuata mimi, kufuata ndugu zangu, kumfuata mama yangu. Ulishindwa. Uko na TikTok ndo unaweza kuja kuongea. Basi sawa. Japokuwa sijajua kizizi mpaka wa leo, lakini mimi nimeongea vyote ambavyo kila nikiangalia kwenye ratiba Sioni hata kimoja nilichokukosea, japokuwa roho mbaya. Ama labda mimi urafiki wangu mimi na wewe kuisha, uliona labda utachora picha ambayo labda lazima uonekane mbaya ni upi. Urafiki unaweza ukaisha tu ukawa nimepata kazi, nimekuwa busy na kazi, wewe uko busy na kazi, wewe tena wewe una mtu na mume. Ukae uangalie ndoa yako, si ndio uzuri huo? Umeacha na ndoa yako. Pia bado naweka slogan kwa mimi natembea na mume wako. Ilienda wapi? Poleni kwa nimewafungia, sababu nimeshamaliza. Kama una maswali unaweza ukauliza.
Hakuna urafiki wa haja, urafiki uisha, kwani ni lazima? Hatujazaliwa wote. Kae urafiki yenu usoisha. Yaani kama vile nilivyowaambia, ana tabia ya kusukumizia wanaume. Yaani kukiwa pale kwake kuna mwanamume, mara labda kama ule mwanamume labda sijui anakuaga anashaongea na wao. Yaani anakulazimishaga uwe na mwanamume ambaye wewe mwenyewe hauna haja naye. Yaani sijui nikwambie, yaani sijui niwaambie vipi. Ana tabia pale kwake hapaishi watu. Yaani kiufupi ana wageni kila sampuli. Yaani hii Doha nzima. Doha nzima inakuwaga iko pale kwake. Yaani leo utapata Maina, kesho upate Njoroge, kesho upate sijui Njuguna, kesho sijui utapata nani. Na hao Manjuguna hao wakija, Chimami huyu, mimi nimemuelewa. Sasa wewe ukinielewa mimi ni mpaka mimi nikuelewe pia na wewe. Yaani wewe hakupi hata muda wa kufikiria basi dadangu wewe huwa amekupenda vipi, wewe uko sawa naye? Hata akikupigia simu tayari hata akitaka kukuaddress na kitu, basi bebi wako sijui fulani, bebi wangu vipi, mbona matani yangu uoni? Huyo mtu mimi sio mtu wangu, kwa sababu mimi najuaga kama kitu haupo interested nacho, pia matani nacho usiwe nacho. Yaani mtu akikwambia, japokuwa sijajua kizizi mpaka wa leo, lakini mimi nimeongea vyote ambavyo kila nikiangalia kwenye ratiba sioni hata kimoja nilichokukosea, japokuwa roho mbaya. Ama labda mimi urafiki wangu mimi na wewe kuisha, uliona labda utachora picha ambayo labda lazima uonekane mbaya ni upi. Urafiki unaweza ukaisha tu ukawa nimepata kazi, nimekuwa busy na kazi, wewe uko busy na kazi, wewe tena wewe una mtu na mume. Ukae uangalie ndoa yako, si ndio uzuri huo? Umeacha na ndoa yako. Pia bado naweka slogan kwa mimi natembea na mume wako. Ilienda wapi? Poleni kwa nimewafungia, sababu nimeshamaliza. Kama una maswali unaweza ukauliza. Wewe si umeamua ubaya ubwela? Halo. Wewe si umeamua ubaya ubwela? Onesha. Na mimi pia nije nioneshe show. Mimi siogopi. Hapo nilikuwa tunataka tuende na watazamaji watakavyosema. Watazamaji wamesema wanataka video yangu. Hapo wakati mie gogo kiuno wa kisongi uoneshe. Na mie naonesha watazamaji wakati huo. Mie ni kwa vita vyangu na vianza hapa vinaisha humu humu. Na yeye mwenyewe hizo video zako nishamtumia mpaka mume wako mwenyewe huko. Asione kwa amekuoa wewe bikra. Umeolewa tundu zote ziko wazi eh. Kwa hiyo kama wewe ndoa umeipata tundu zote ziko wazi, mimi pia nitaipata hivyo hivyo. Hata kama ni kwa kuroga, kwa kuruka na ungo, ikifika siku mwenyewe nitaka nimweke msukule wangu ndani ya nyumba, na mie pia nitamweka. Upo nyonyo? Bado sijafika kwa market imeisha. Market iko gado tu vizuri.
Wakati huo unavaa kipensi mpaka hivi sasa, hiyo cha kuna unapigania mabuibui, wakati huo ulikuwa unatembea tupu, mbona ulikuwa uongelei mabuibui? Mimi nina video zako wakati ulikuwa unatembea tupu, mabuibui hata huyajui ya rangi gani. Wakati hapo unadanga, ulikuwa hapo wewe Gigy Money. Usahau Gigy Money wa juzi. Umeanza kuvaa mabuibui, umeanza kujifanya mshamba eh? Gigy Money, mimi sijakataa unazo video zangu. Sawa. Post video zangu watu wa enjoy mauno, wanione mie gogo kama ulivyosema. Waoneshe hilo jiko lako pana ambako nilikuwa nalo jikoni, waoneshe chocho chako chenye tiles mpaka juu ya madari, waoneshe. Mimi sikuulizi. Wewe si umeamua ubaya ubwela? Halo. Wewe si umeamua ubaya ubwela? Onesha. Na mimi pia nije nioneshe show. Mimi siogopi. Hapo nilikuwa tunataka tuende na watazamaji watakavyosema. Watazamaji wamesema wanataka video yangu. Hapo wakati mie gogo kiuno wa kisongi uoneshe. Na mie naonesha watazamaji wakati huo.
Nini? Akashindwa ataweza wapi na wakati napeana huku. Wateza na huku mama, huku siku hizi hakuna ladha mama. Natoa huku. Chezea wewe. Wateza na huku. Huku dada, huku. Chekesha. Nachoka mie. Oh. Nacheza na huku, humu tu.
250 hivi twapewa. Tuko mimi na wewe bibiste na mume wake. Na Ramadhani anasema mimi ndugu yangu nimemuibia Ramadhani. Huyo Banza pesa yake ulimuibia Ramadhani ama ulimuibia, ilikuwa ni siku ya saba hiyo ama ilikuwa ni siku ya kufunga sita? Ilikuwa afunga sita wakati huo ukichukua 200 ya Banza na 50 ukaipangia ratiba. Pesa kama kweli wewe hujui kula hela ya watu, mbona pesa ya Banza ukasema twende tukainunulie Idi? Tena hiyo hiyo siku tumepata hiyo pesa ukasema usiku wa huo huo siku twende tukanunue day to day nguo zaidi za sare sare. Hukumbuki? Tulichukua hizo hizo pesa tukaenda tukanunua kodon kodon. Kumbuka mama, tuliva tena huu mtandio shahidi huu. Kama si pesa za Banza za nani? 250. Mimi sana nilikuwa nataka nimwibie kakaangu na nikamwambia kabisa nimechukua Na baada ya hapo dadangu kakangu alivyokuwa anaondoka ukasimamishwa masaa mawili na ukakataa kata kata, kwa hiyo pesa hujapewa. Sema uongo. Kama wewe hujui kula za watu, wewe wajua kula zako tu za kuuza vitumbua na chapati. Mbona pesa ya Banza uliila? Hamie mwizi. Sawa. Wewe je? Na kama wewe Banza mimi nadanganya, basi nife hapa. Kama Banza wewe hukuliwa pesa yako 250, niambie. Mwambieni labda alilipwa sasa ama alilipwa juzi na kati. Lakini kama hiyo pesa uliipata Banza, hiki changu kimeenyele nkinyoe. Kimeendefu hii. Kimeendefu hichi changu nkinyoe. Maana wajua kusema ya watu yako huyajui. Akili kumbe je, ni kweli alileta watu Katari? Nani alileta watu Katari?
Samehe fi sabilillah hapa na leo na hapa na kesho, hata kabla hajafikiria kuja kuniomba, mimi nimeshamsamehe. Mimi nimeshamsamehe. Yaani mimi tangu mimi nachambana naye nilimwambia mimi kuwa mimi sio mbaya wake. Shida yeye ni haamini kuwa kuna urafiki unaweza ukaisha na ukaisha bila ugomvi. Yeye ameshazoea masebene, ameshazoea ugomvi, ashazoea vita. Lakini mimi kitu ambacho nilikuwa nataka aje tu aje aklie. Mimi nilikuwa ni mimi hata yeye kunitukana haina shida. Ni hapo kumtumia mume wake kama ugomvi. Huo mume wake ambaye nilikuwa nataka kumlala, sijui na alikuwa anataka nilale naye ni lini. Yaani hiyo tu nataka aje athibitishie. Basi. Natamani wewe naye Husna mbea, natamani useme lakini hao, yani waumwa. Lazima niseme. Yaani unkapo ngoja tu niseme. Ah, basi semi, tafuta mahali ukoje ulale. Hey.
Shida hizi basi. Waambiwa chupi na ukoko sawa. Mimi naambiwa yote. Bundle zao umekuja kuwaletea umbea, utakuwaje wamekufitinisha? Hakuna alofitinisha. Kama alikuwa na kifua angestiri. Wenye kufitinisha ni yeye mwenyewe. Ati msiwafitinisha, anayekufitinisha nani nani? Kufitinishwa yupi na yupi? Aliye wale alomtuma mtu akafungua hapa akaja nani? Mimi hapa ninaitwa. Sijaitwa, ninakuja mwenyewe. Nina uwezo wa kuzima hii live nikatafuta mali nikaka. Usigombanishe watu wa TikTok huku. Hata msiwafitinishe watu. Umbea tu. Hakuna mwenye kufitinisha hapa TikTok. Na hakuna urafiki wa haja. Urafiki uisha, kwani lazima. Hatujazaliwa wote. Kwani urafiki yenu usoisha? Urafiki gani usoisha? Salma, ngoja tu nikwambie. Unajua mie tangu nakuja Katari ilikuwa nakuja ni kama ile unaingiza mkono gizani. Hujui utatoa nini. Ile kazi mimi nilikuja nayo, mimi wanaamini nikienda kazi mahali, mimi najua kuwa sijaenda kutafuta kazi, sijaenda kutafuta marafiki. Huwa nikienda kazini nafuata la kazi na kuja nyumbani. Huwa napendelea sana hata pale kazini wale watu nisiwe nao close. Naenda kutafuta rafiki nje. Sijui kama unanielewa. Mimi kazi nilokuja nayo nilikuwa ni kazi ya kampuni, nilikuja na kazi ya security. Sijui kama unanielewa. Kazi hiyo ya security kulikuwa na Wakenya kibao, kampuni tuna ma accommodation karibu matatu manne. Unaelewa? Hasa hapo kwenye hiyo accommodation watatu wanne. Wale ni watu ambao ukiamka lazima mtakumbana. Yaani kila siku mupo pamoja. Mkienda kazini kwenye basi mpo pamoja, mkirudi nyumbani mpo pamoja. Mnasalimiana, mambo yanaisha. Urafiki wa watu kazini mimi nilikuwa sina. Na mimi mpaka kumwamini yeye ni mtu alikuwa yupo mbali. Yaani tunakuja kuonana mpaka off mpaka off. Unaelewa? Off yangu ilikuwa ni siku yangu ya mapumziko ni Ijumaa. So ilikuwa mimi mpaka Ijumaa mpaka Ijumaa, yani ni mtu ambaye hatutiani machoni sana. Unaona? Na mpaka tunakuja kuonana, mimi tulionana tu kwenye situation kwa nilikuwa nimetoka, nimeenda kwa mtu, nimeenda zangu kuvuta shisha, mtu mwenyewe alikuwa hayupo, ameenda kazini, mimi ndio nimeachwa. Ni hiyo siku mpaka nakumbuka nilikuwa nipo live. Hivi hivi mwenyewe niko zangu navuta shisha, nipo live. Hapo nilipokuwa wa mtu ni karibu na kwake. Akawa kumbe ule mtu anamjua. Sasa mimi sijui kama huo mtu mwenyewe pia anajijua ama yeye anajua skendo zake. Ni watu ambao wanajuana. Akaja mbio, wewe Chimami uko wapi? Nikamwambia nipo sehemu kwa mtu nimekaa mwenyewe navuta shisha, mwenyewe hayuko, yupo kazini. Na siku yangu ya off. Yeye nilikuwa hata sijamjua, sijawahi kukaa naye machoni. Ushanielewa? Mwenyewe navuta shisha. Akaja mbio. Kuja mbio tukasalimiana, nikaona mbona kama kawaida tu marafiki. Na tukabadilishana namba, ikaisha. Unaona? Tumejuana, tumebadilishana namba. Sikuwa na ule ukaribu wa kumtafuta. But nilimtafuta kwa sababu no, tumejuana huku tena in a very ninio. Tumejuana tu in a very in a nini, in an unusual way. Yaani nimetoka zangu, yani nimekuja zangu off navuta mama, niko mahali nimekaa navuta shisha, akaniona nipo live kama hivi, kumbe pale mahali akaniona, akaja akanisalimia. Mimi hata sikuiweka akilini sana. But nilikuja ule mtu pale nilikuwa nimeenda kwake akanambia, ule ni sister na ni mjamzito.
Mimi nilivyosikia ni mjamzito, siku natoka zangu kazini nikampigia, maana namba yake nilikuwa naona kwenye simu but sijawahi kuongea na yeye. Nikampigia, mambo vipi? Poa. Nilikuwa nimekusalimia kwa sababu nasikia we mjamzito. Akanambia no, mimi sio mjamzito. Nikamwambia mbona mimi nimeambiwa wewe mjamzito? Akasema no, mimi si mjamzito. I think hiyo ndo slogan yake huwa anatumia kuambia watu yeye ni mjamzito. Mimi tangu day one mimi napatana naye, najuana naye, ananiambia yeye ni mjamzito.
Nilikuwa kumbukeni, kila mwanamume akija lazima anisogomezee, kumbukeni. Lakini mimi nilipokuwa nimeenda vacation, kuna ndugu yake ambaye wamuita ndugu yake, huwa ni yuauza nguo. Wakati mimi nashuka, kabla sijashuka alinong'oneza, kuna huyu ndugu yangu huwa yuauza nguo, ana mzigo wake anataka kutolewa kutoka Kenya uje huku, lakini huo mzigo ukitaka kumbebea usimbebee bure, na mpaka ushahidi, usimbebee bure, muitishe hela, maana akileta hizi nguo huku waja kuziuza kwa bei nzuri, wazichukua mizigo yake Tanzania akija kiyauza huku. Nikamwambia sawa. Nikachukua ile mizigo yake nikamletea mpaka huko. Ule mtu mimi namletea mizigo ameshanilipa kutoka Kenya. Nimefika huku nimempatia mzigo wake, mimi nikawa mahusiano na yeye sina, maongezi na yeye mengi sina. Yule mvulana ambaye anauza nguo, ambaye ndugu yao, ambaye anasema mimi nilikuwa natombana naye mpaka chooni na majikoni. Sasa muelewe ile kauli ya matombo ya jikoni na chooni inakuja vipi. Nilivyokuja mie na yeye, I think mlikuwa mnaona tulikuwa tumefanya mazoea ya kwenda mpirani. Tulikuwa tukishafuturu tunaenda mpirani. Hiyo ilikuwa ni Ramadhani. Ramadhani tulikuwa tunatoka tukienda mpirani huko. Sasa muangalie katika hiyo period ya vitu vyote ambavyo vilivyosemekana kwake kwa mimi nimevifanya vimefanyika wapi. Wakati tulikuwa tunaenda mipirani, yule ndugu yake alikuwa anaongea naye sana, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anakuja, anafanya kazi karibu na pale anapokaa. Anaweza kuja jioni anafuturu pale. Tukishapika wakati wa Ramadhani, mimi ilibidi nichukue jukumu la kuosha vyombo, kwa sababu kupika ilikuwa mpaka mwenyewe decide jikoni anapika nini, anapika vipi. Mimi nikamwambia basi haina neno, jiko mimi nitakuachia, mimi nitaosha vyombo. Mimi kuosha vyombo.
Hii bridal shower yake mimi sikumchangia. Mimi harusi yake mpaka anaenda nyumbani mimi nilimchangia na kumposti ma TikTok. Mbona ukusema jamani? Kitu kinachoniuma mimi si ati urafiki umeisha, no. Ni kuwa urafiki umeisha ndio, lakini mema yangu pia nistirie. Kama ulivyonionyesha kuwa mimi mbaya, nionyeshe pia uzuri wangu upande wake upo wapi. Mimi mbona harusi yako mimi 10,000 nzima nimekupa, si ningekuwa nimepeleka nyumbani kwa ukafanya jambo la maana? Waambie watu mimi 10,000 nzima mimi nimekupa. Mimi nimekuja kwako wakati nataka kwenda zangu nyumbani, nimekuja pesa yangu ya mkononi, unaniambia mara nipe 100, nipe 50, nipe sijui ngapi, nakupatia, sikwambii niregeshe. Chukua. Mie pesa yangu ngapi umekula? Pesa yangu ambayo unasema wewe sijui umenistahi. Umenistahi kwa nini ndugu yangu? Sio kuwa nakuja kwako mie ni kilema ama mie ni mgonjwa ama kutafuta sijui. Hela yangu mfukoni ninayo na ukiniomba nakupa. Mie mpaka naondoka kwako mimi uliniambia njoo uniage Chimami, na kauli ambayo ulioniambia mdomoni kwako mwenyewe, mimi kati ya wanawake wote, wasichana wote ambao marafiki wewe ndio niliyekupenda. Ulinipenda kisa maana nini? Nimeishi na wewe kidada, nimeishi na wewe kiumoja. Wewe unakuja kunilia mie mabuibui, mabuibui yenyewe ya kazi gani? Mabuibui yamejaa suku wa gift. Sisi tuko Uarabuni, hatuko Kenya. Kitu ambacho kinachoniumiza ni kuwa tuko nchi za watu ambao kupata hicho kitu mpaka mwenyewe unaweza kupata. Ukaamua leo unajipeleka kula pizza, ukaamua leo unataka kula kuvaa buibui la 20, la 100, la 70, la ngapi. Unaangalia na wewe pia, je, mtoko wa kutoka navo hivyo unao mtoko? Mtoko unao. Mimi ningekuwa mbaya, mimi nisingekuwa natoka na yeye kila sehemu, ningekuwa unaniacha majumbani kwako. Maana kwani mimi kama ulikuwa unashinda kuniambia wewe kaa ndani mimi nitoke. Mbona kila sehemu ambayo wewe unaonekana mimi pia niko? Mbona kila sehemu unaokwenda mimi pia niko? Kwa sababu ulikuwa unanijua mimi pia nina ubora wangu kwako wewe. Ulikuwa sehemu unatoka na kuvaa na masare juu. Mbona tulikuwa tunavaa na masare? Masare tulikuwa tunavaa nini?
Kama tulikuwa hatupendani, kama tulikuwa hatuna uswaiba, kama mimi ulikuwa unanijua mimi ni mchafu kiasi cha kama mpaka unakuja huku kuja kunianika. Mimi sijali urafiki wangu mimi nawe kuisha. Alafu mimi kukusamia mbona rahisi? Wewe mwenyewe unanijua mimi nimekaa kwako umenikasirisha mara ngapi? Mimi mwenyewe mpaka tunamtukana na Nio, tunamtukana Sweet Moyo, mimi na yeye tulikuwa tuko pamoja. Mimi na yeye tulikuwa tuna urafiki. Lakini ulinifuata na tukaongea kama ambaye tulikuwa tujakosana. Mimi na yeye hatujaanza kukosana leo, lakini mimi uzuri wangu mimi nikiona sikuelewi. Mimi ni mtu mmoja. Kama tuko sawa mimi na wewe, I just shut my mouth. Kwa sababu mimi ni mtu ni muongeaji. In real life mtu anayenijua mimi ni mtu muongeaji, mimi ni mcheshi. Yaani kiufupi mimi ni mcheshi sana. Mastori, yani mimi nakuaga mimi ni mcheshi. Sasa ukiona mimi nimepunguza ucheshi, nimepunguza simu nyingi, yani nimepunguza ukarimu mimi na wewe, jua umenikungua. Na kukunikungua huko najaribu kukuambia kwa umenikungua, lakini unakuwa haunisikizi. Unakuwa wewe si mrahisi wa kusema pole. Kiubaya wewe ni kuwa wewe unapenda kuonekana wewe kila time uko sawa. Mimi njoo useme siku ya harusi yangu mimi alinichangia Chimami. Na mimi mpaka hakunichangia bridal shower sijui ni nini hiyo, mpaka unatoka sijui ndio sijui ni nini hiyo unakwenda kufanya juzi, unasema mie kwa oh chile cha kushangaza. Wewe una namba za ndugu yangu, mamangu ana namba zako. Mimi mbona mimi mbaya sana, namba za kwetu watu wetu unao. Mimi ambaye mimi ni mbaya, ambaye mimi kwako mimi si mzuri. Mbona namba za mamangu unazo? Mbona namba za brother yangu mkubwa unazo? Kwa mimi unaweza ukapigia simu mimi nikaanguka, unajua kwa Chimami ana ndugu yake mahali fulani, namba zake mimi ninazo, naweza nikampigia nikamwambia kesi ya Chimami. Mbona wewe ulishindwa kumpigia ndugu yangu ukamwambia mimi jamani nimekaa na dada yenu lakini hajanifaa. Nimekaa na dada yenu lakini mimi alivyonifanya sio sawa. Jamani kaeni na yeye chini mumuelezee. Mimi nimekaa na dada yenu lakini alipoondoka hapa ameniibia mabuibui yangu, nikuletea mabuibui unayoyasema. Sio sawa kupakazia uzushi uonekane kuwa unajua kuongea. Una namba za mamangu, ungempigia mamangu. Mimi mamangu kwenye live amekupigia simu ukamwambia nini? Kwa utanyamazisha mamangu ameshindwa kunilea. Sio sawa hivyo. Mimi na mabaya yako pia kirende. Mamangu na namba zake. Lakini ulikuwa unataka kujifanya kuwa unaweza ukanivua nguo mbele za watu. Unataka kunionyesha kuwa mimi ni mchafu sana mbele za watu. Ukasahau na wewe pia una yako machafu ambayo hatuwezi kuyasema, tunakustiri. Najua umekaa kimya kwa sababu uliona tu ule ni upepo, ni maneno utaongea yaishe. Hapana. Yashaisha. Mimi kupia wewe Chimami yaishe, Chimami yaishe, yameshaisha. Lakini kama ukijua nitakuwa nakuongelea kila siku, kila siku. Wewe si umeniongelea mara moja, unaona umemaliza. Nitakuongelea kila siku iendayo kwa Mungu, nitakaopata nafasi, kwa sababu sio mara kwanza. Wewe mpaka umekuja kulifuka huku ulikuwa unanitifua nini WhatsApp huko? Na WhatsApp status zako mimi naona. Na si ati uko ulikuwa unashindwa kunifuata mimi mwenyewe. Wewe unaniweza, unanimudu. Mbona unifuate kwenye uwanja na wakati unaweza kunifuata mwenyewe ukanimudu? Namba nilikuwa sijakublock. Tangu nimeondoka kwako sijakublock. Sijakumute, sijakufanya chochote. Mimi nikiposti unaona? Nikiposti unaona na wewe ukiposti naona. Kulikuwa kuna baya gani ile ambalo ulikuwa unashindwa kunifuata? Ambao wewe baya kubwa unataka kuja kutangazia wa ulimwengu kwa mimi nimetoka, kwake mimi nimeondoka, nimeiba. Kumeibiwa nini? Basi vakuibiwa ndugu yangu, mtu mwenyewe nyumba yako mwenyewe imejaa magorogoro. Hata ukiambiwa vaa unaanza kwenda tena madukani ndio ukanunue nguo mpya. Kabati la anguka limejaa nguo lakini hujui hata uvae gani, unaenda tena kununua nyingine ndio uweze kuvaa. Alafu unaibiwa. Wewe mwenyewe nguo ya kuvaa kwenye kabati huoni lakini limejaa. Hebu punguza roho mbaya. Mimi kila siku nakwambia punguza roho mbaya. Na usione kwa mie naongea na kustahi, yani naongea tu ile kuongea juu, kwa watu hawaishi hivyo. Husa hata nikatoboa yake haacha kufaidisha. Haki ya Mungu. Tuma bila hata nikaongea ya kwake. Yeye mwenyewe anajua mimi siwezi kuongea. Hilo ni jambo ambalo mimi nilimwapia siwezi kuongea. Japokuwa yeye yake ameamua kuongea akamaliza, mimi siwezi kuongea. Wallahi. Mimi najua kulipiza ubaya kwa ubaya, haki ya Mungu. Lakini kwako wewe nimeshindwa. Ndio maana unanikuta naongea kila siku, natamani, yani naona kuna dude limenikaa hapa kwa sababu najaribu kulipiza ubaya kwa ubaya nashindwa. Kwa sababu nakushangaa. Na hango wapi na wewe katengeze wifi wewe?
Wewe punguza shobo wewe. Hebu katoe video yangu huko, nilikuwa nina njaa huko. Kaifute. Ipo siku hiyo kohoa uteme, ipo siku. Hadi Chimami ongea, usije ukafana dukuduku. We Jamal Gaddafi. Kwenye maharusi sikuoni, kwenye maholi sikuoni, kwenye michango ya kupeleka zawadi.
Acha ushoga usimpeleke viral msenge. Oya Chimami, angalia Chimami. Ona wale kule mwanangu wako wingi, ushaelewa? Wakienda polisi mwanangu, nyinyi moja mchukulia mzaa mzaa, naweza kupeleka geto na wewe pia waweza kupeleka geto. Wajua polisi wa Katari si kama wa Kenya, hawapendi ule usenge usenge kusikiza kusikiza mambo ya kisenge senge. Na sheria ya Katari sasa hii mwanangu noma.
Ndio.
Nyinyi mweza chukulia mzaa kama hivyo, kwa maana faini yake 100,000 kutulisha mtu tuputupu zake tu 100,000 riali.
Ndio.
Wale wajua wako wengi sasa, wakienda wa kwanza wanatia maneno chuchuchuchu na wale labda wanaoana wana certificate. Sasa wewe pia tafuta zile video zile kwa mwarekodie, mkipeleka kama mnaamua kupeleka na geto, mpeleka na geto nyote, sio kwenda kupeleka peke yako, kwa maana mtarejeshwa geto. Nyote jamaa chukulia mzaa hapa, lakini mtakwenda geto kweli.
Sasa kwani kwenye hizo voice ataongea ni nani?
Aliongea yeye, lakini sio hapo kwenye live unaongea kama vile labda atarekodi kipande kidogo aoneshe ushahidi, sio unajua? Sasa wale wajua waweza chukulia mzaa na mkapelekwa geto, kila mtu ana familia huko. Unajua polisi wa Arabuni hawaelewi, yaani hawaelewi. Mwanzo watu wananyuma pigisha tu kelele bure.
Gaddafi, nikuulize.
Niulize Chimami.
Uko wapi wewe?
Mimi niko Katari, niko Azizia.
Hebu pashike. Haya, ushaongea tumekusikia. Waache wenye muda waende, tutawasikiza. Wakienda tutawapa shikio. Badi, babi.